Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou kutoka nchini Burundi, Rwanda. Mrembo huyu bwana nimewambia kwamba nitakuwa nawaletea stori zake mbili tatu ambazo anakuwa anaziposti kwenye akaunti yake Instagram, ili tuweze pia kujua kitu gani ambacho anakifanya, kwa sababu ni moja kati ya mashemeji zetu bwana ambao ni wa kutoka nje ya nchi, kutoka Rwanda huko, ambaye aishawahi kuwa katika mahusiano na Harmonize baada ya Harmonize kuwa ametoka kwa Kajala Masanja. So tuko hapa naye ameweza kuposti picha zake kama nne hivi kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa hapa nadhani ni sehemu gani hiyo, sijui nyumbani kwake, sijui kanisani, sijui ni wapi hapa, lakini sio kanisani hapa, kusema jengo lilivyokaa ni nini, lakini ndo hivyo, yuko katika mjengo fulani hivi amazing kwelikweli, amepiga hizo picha zake safi. Alafu hapa tu akaja kuweka emoji ya ua la rose. Huyu akaja akasema wow, wow, very very beautiful and a superstar. Mwingine akaja akasema kwamba Karera Beach in Bujumbura. Unaona bwana. So hapa naona huyu hapa amepatambua, anasema ni Karera Beach Bujumbura huko. Huyu akaja akasema Murwanda na Bonye, Murwanda na Bonye, Abakobwa Beza Beishi Gusa Wawe Mbavuma. Hiki jamani ni Kirwanda by the way, kwa sababu kwamba hips don't lie, princess of all beauties. Naona bwana, so huyu hapa anasema hips siku zote haziwezi zikadanganya. Huyu ndo princess wa warembo wote. Huyu akaja akasema mchumba wangu mie. Huyu akaja akasema uvaniba ufite kibazo. Mwingine akaja akasema extra, akaweka emoji ya moto, emoji ya love, akaweka emoji ya moto, akasema like chill. Mwingine akaja akasema oh my god them hips. Pia mwingine akaja akasema gorgeous hips W. Kasa kwamba gorgeous picture. Mwingine akaja akasema la princess demon fondi crane. Do, hiki ni Kifaransa by the way. Kwa kwamba inkola princess. Mwingine akaja akasema kwamba nice one. Kwa sababu kwamba hello beautiful, hello beautiful. Kwa sababu kwamba more kiss to you. Kwa sababu kwamba looking so beautiful. Mwingine akaja akasema wow, my favorite beautiful chick. Mwingine pia akaja akasema too cute. Kwa sababu kwamba gorgeous Dabijou. Dabijou akaja akamwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba you're so cute Dabijou. Dabijou akaja akamwekea emoji ya love. Naona hapa watu wanajibiwa bwana na mrembo Dabijou. Naona bwana ni mrembo kweli kweli, ni mrembo kweli kweli. Nitakupitisha kwenye picha zake zingine uweze kuona kama mrembo haswa. Ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye peji yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita Dabijou. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shape mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shape mtu wangu. Hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa basilikoni basi Lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa imeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekisha plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. Dabijou. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.